Jambo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Rhapsody of Realities kwa Kiswahili, tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Alhamisi ya Machi 31, 2021. Ujumbe wetu leo unasema umeumbwa bila upungufu. Neno letu la msingi linatoka katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, nalo linasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Biblia tafsiri ya Amplified Classic katika mstari wetu wa msingi inatuonyesha kwamba sisi si wa kawaida. Inasema, kwa kuwa sisi tu kazi ya mikono yake Mungu, tumeumbwa upya katika Kristo Yesu, tumezaliwa upya ili kwamba tuweze kuzitenda zile kazi njema ambazo Mungu aliziweka tayari kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Alizipanga awali kwa ajili yetu kuzifuata njia ambazo alikwisha ziandaa kabla ya wakati, ili tuweze kuenenda katika hizo, tuishi maisha mazuri ambayo aliyapanga na kutuwekea tayari kuyaishi. Wewe ni kazi ya Mungu yenye ubora wa juu. Mfano ni kama kuwa na simu iliyoundwa. Chukue mfano aina ya Samsung. Watakuwa wameweka chapa yao au nembo yao kuu ya kibiashara inayoonyesha kuwa ni kazi ya ubunifu uliofanywa na Samsung. Ni vivyo hivyo, Mungu amekuwekea wewe brand, chapa ya ubunifu wake wa kipekee na wenye sifa maalum. Kila kitu anachofanya Mungu kina ubora wa juu kabisa na wa milele. Ikiwa hiyo ni kweli, basi katika ufahamu wa Mungu hatarajii wewe kushindwa au kujisalimisha kwa magonjwa, maradhi au madhila ya ulimwengu huu, kwa sababu amekuumba wewe kuwa bora juu ya hayo. Alikufanya wewe mwenye nguvu kuliko udhaifu na uharibifu wowote na mabaya yaliyoko katika ulimwengu huu wa giza. Katika ulimwengu huu hakuna kinachoweza kukudhuru au kuwa kizuizi kwako. Ndio maana moja ya ishara za waaminio zilizoorodheshwa na Yesu katika Marko 16 mstari wa 18 ni kwamba hata kama wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Hii inaonyesha jinsi gani Mungu anavyotaka fikra zako ziwe. Wewe hauko kama wengine, wewe ni kiumbe bora na cha juu. Uko katika viwango vya Mungu. Uliumbwa bila upungufu wowote. Uliumbwa kufanya kazi kikamilifu na kwa ubora katika maisha. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Nimeumbwa kwa ajili ya kazi njema na kuishi maisha mazuri ambayo Mungu aliyapanga tayari kwa ajili yangu. Maisha yangu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Natembea katika ubora wa juu, nikiwa nimethibitishiwa mafanikio. Si tu kuwa nina asili ya Baba yangu wa mbinguni ndani yangu, lakini pia mimi nina chapa brandi yake juu yangu. Utukufu kwa Mungu. Masomo zaidi tunapata kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, tafsiri ya New Living Translation. Neno linasema, kwa sababu sisi tu kazi ya Mungu yenye ubora wa hali ya juu, alituumba sisi ndani ya Kristo Yesu ili kwamba tuzitende zile kazi njema alizozipanga zamani kwa ajili yetu. Na pia kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 18 neno linasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele.
Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.